Mutikamake na mutikagũagũe, tutapambana. Kuna wakati walikuwa wanasema hauwezi ingia mlima, sasa tumeingia mlima na tumevaa mavazi ya UD na tutaendelea. Na mimi ninataka kuomba kwa heshima, muitikie to register yourself in the party na muthie mutuike recruiters of people. You become the fishers of men. Muka make sure polling station cianyu twamũtũma ta thigari cia polling station cianyu, inyuĩ na inyuĩ thigari, muka make sure mutwarĩre atumia arĩa angĩ na athuri arĩa angĩ ndũmĩrĩri atĩ kwĩna gĩthurano gĩa kĩama gitũ kĩa UDA. Na gĩkĩ thogora nĩ maitho hamwe na gwĩka atĩa? Thogora nĩ maitho hamwe na gwĩka atĩa? Muka make sure kwĩna gĩthurano kĩega gĩa kĩama gitũ kĩa UD, na arĩa othe mekwĩyumĩria arĩa mũkuona ega mamũtongorie, mwĩtĩkĩre makamũtongorie kĩama-inĩ gitũ kĩa UD, kĩa UD. Andũ maingĩre UDA tũkaragane kuo, watu wajue mbichi na mbivu, mbichi na mbi. Ndĩmwĩrei atĩrĩ, mũtikamake na mũtikagũagũe, tutapambana. Kuna wakati walikuwa wanasema hauwezi ingia mlima, sasa tumeingia mlima na tumevaa mavazi ya UD na tutaendelea. Na mimi ninataka kuomba kwa heshima, muitikie to register yourself in the party na muthie mutuike recruiters of people. You become the fishers of men. Muka make sure polling station cianyu twamũtũma ta thigari cia polling station cianyu, inyuĩ na inyuĩ thigari, muka make sure mutwarĩre atumia arĩa angĩ na athuri arĩa angĩ ndũmĩrĩri atĩ kwĩna gĩthurano gĩa kĩama gitũ kĩa UDA. Na gĩkĩ thogora nĩ maitho hamwe na gwĩka atĩa? Thogora nĩ maitho hamwe na gwĩka atĩa? Muka make sure kwĩna gĩthurano kĩega gĩa kĩama gitũ kĩa UD, na arĩa othe mekwĩyumĩria arĩa mũkuona ega mamũtongorie, mwĩtĩkĩre makamũtongorie kĩama-inĩ gitũ kĩa UD, kĩa UD. Andũ maingĩre UDA tũkaragane kuo, watu wajue mbichi na mbivu, mbichi na mbi. Ndĩmwĩrei atĩrĩ, mũtikamake na mũtikagũagũe. Hapa Makieji kuna mradi, enda Makuyu kuna mradi, enda Kiriaini kuna mradi, enda Kigumo kuna mradi, enda Kandara kuna mradi. We are supporting the president because he has worked for the people of Murang'a County. Pili, lazima kazi yetu iendelee. Wathiĩ Maragwa kwĩna barabara ĩrakwo kuma Maragwa rĩnjikira gwa thamaki. Wĩra ũthiĩ na mbere, wĩra ũthiĩ na mbere. Wathiĩ Kangare kwĩna barabara ĩrathondekwo kutoka Kangare mpaka Gacharage. Kazi endelee isiendelee? Kazi endelee isiendelee? Mukizunguka hapa kuna soko zinaendelea. Anzia Kangare kuko na modern market. Enda Muthithi kuko na soko. Makuyu kuna soko inaendelea. Kamahoa kuna soko inaendelea. Kiriaini kuna soko inaendelea. Hapa Kabati kuna soko inaendelea. Kazi iendelee isiendelee? Kazi iendelee isiendelee? Kazi iendelee isiendelee? Rais amekuwa akija hapa kuzindua miradi. Sisi tunataka kusema tutaendelea na kushikilia rais, lakini rais ametufanyia kazi. Ukizunguka huku Murang'a utaona miradi ya affordable housing. Enda hapa Makieji kuna mradi, enda Makuyu kuna mradi, enda Kiriaini kuna mradi, enda Kigumo kuna mradi, enda Kandara kuna mradi. We are supporting the president because he has worked for the people of Murang'a County.
Excellency, to Turkana University Hostel Project. My name is Wesonga. My name is Wesonga Ham. I'm an architect from Brickhouse Limited. We have been contracted to supervise this particular project. So this particular project is being undertaken by Lavasa Construction Limited, and it's 616 million. We are putting up two hostel blocks with a bed capacity of 1,296 beds. Yes, so there will be two blocks, as you can see. Yes, absolutely. This construction is going to take 12 months, 1 year. Expected handover is next year, 7th of October, 2026.
I'd like to show you typical modern hostel. As you can see, this is how we are going to modernize the accommodation for our students. Karibu sana, Excellency.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaenda kulifungua bamba ili kuweza kuidhinisha rasmi ujenzi wa hostels zetu. Anafungua bamba, wapi makofi kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatimaye sasa uzinduzi rasmi wa ujenzi wa Turkana University Students Hostels. Akimwamkua gavana wa jimbo hili.
When are we coming to open the place?
Hatimaye tena sasa anaendelea kupata maelezo kuhusu construction. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tutakuomba tafadhali tuelekee mahali ujenzi uliko ili akaweza kupata nafasi ya kuweza kuliekelewa jiwe la msingi katika ujenzi wa hostels. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kuliwekelea jiwe la msingi, ishara tosha kwamba ruhusa kamili imeweza kupeanwa ya kuweza kulijenga hostels hapa Turkana University. Anaelekea sasa Mheshimiwa Rais kuliwekelea jiwe la msingi, ukipenda laying of the foundation stone, na kisha baadaye kuweza kupata nafasi ya kutazama ujenzi. Ndio huyo Mheshimiwa Rais analiekelea sasa jiwe la msingi. Yeye ni fundi hodari akiendeleza ajenda yake ya ujenzi wa nyumba katika kila jimbo katika Jamhuri ya Kenya. Anaekelea jiwe la msingi. Tumpigie makofi Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anapoendelea kuliweka jiwe la msingi. Tayari kabisa idhini imepeanwa kwa ujenzi wa affordable houses hapa hostels Turkana University. Makofi mazuri tena wananchi, wakati Mheshimiwa Rais anapoendelea kuliweka jiwe la msingi. Ishara tosha kwamba idhini ya ujenzi wa Turkana Hostels imetimia. Makofi mazuri tena kwake Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatimaye sasa amekamilisha kuliweka jiwe la msingi, na sasa atapata nafasi ya kuwaamkua wajenzi wanaoendelea na kazi ya ujenzi. Sasa Mheshimiwa Rais anaelekea sasa kupata nafasi ya kuwaongelesha wajenzi ambao wanaendelesha kazi ya ujenzi. Muendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mafundi wetu wakiwa imara kabisa kuendelea na ujenzi.
Tulikubaliana kazi ni kazi. Ile uko nayo unasukuma. Thank you. I wish you well.
Asanteni sana, wajenzi waendelee na kazi.
Na itawashughulikia wanafunzi 1,300 will live here. Alafu sasa nitawapanga tena ama namna gani? Ile sehemu ya pili ambayo ilikuwa imebaki ni
Tuition block ambaye inahitaji karibu milioni 300. Sawa sawa. Nimekubaliana na Vice Chancellor hapa ya kwamba nikipitisha hii mimi nitaweka hiyo pesa ndio hiyo Disemba pia, na hata hiyo iwe imekamilika, na nikuje siku hiyo kwa mapenzi ya Mungu na chata yenu. Tumekubaliana? Tuendelee ama tuendelee? Na sio hostel peke yake tunajenga yenu hapa. Tunajenga hostels ya vijana wetu wa TVET na sehemu zingine hapa Turkana County. Pia tumeweka mpango na hawa wabunge wenu ya shilingi bilioni 10 ya affordable housing. Tuko vile vile na mambo ya markets ya hapa Turkana, mpaka na fish market kule Lowerangak, ati Lowerangak, kule Lowerangak, na pia fish market ya Kalokol. Nyinyi mnanielewa? Kwanza nyinyi mnajua Lowerangak yuko wapi? Direction ya Lowerangak ni wapi? Mimi naona mko na geography mzuri. Tumekubaliana? So hiyo kazi ndio mimi nataka niseme nimekuja kufanya hapa. Mimi najua vile vile nyinyi mkiwa wanafunzi hapa katika Turkana University, pia nyinyi ni wananchi wa sehemu hii. Hapa hatuna stadium ya kutosha, ile stadium iko pale iko chini. Si mnajua mimi najenga stadium kubwa kule Nairobi, ile Talanta. Hiyo Talanta nitamaliza mwaka huu, lakini siwezi kumaliza Talanta na nisijenge hapa Lodwar. So next year, hii 2026, mimi nimewapangia milioni 900 ya kujenga stadium ya Lodwar, mahali nyinyi mtaenda kutumia. Tunaelewana jameni? Na vile vile nimesema hii airport yenu iwe upgraded, kwa sababu naona hiyo airport iko chini kiasi. So tumeweka milioni 500 ingine ya kuupgrade hiyo airport yenu. Field development plan ya hii mafuta iko hapa Lodwar. It was discovered in 2012, mpaka saa hii haijatoka chini. Na ndio nimesema juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma. By December 2026 hii mafuta iwe imetoka hapa na tuwe tunatumia kama Kenya. Ala, kwani hii mafuta ilikuwa ni sinema? Si tutoe chini tutumie, tuweke kwa magari tusonge, na hii Turkana ibadilike na Kenya isonge mbele. So I have given clarity, firm instructions that we cannot continue kukaa hivi hivi. We must have a clear plan because it is a resource that is going to change Turkana and is going to benefit Kenya. Nyie mnanielewa? Jana vile vile tulipitisha the biggest development plan in Kenya. Mimi nimesema bana, hii Kenya itatoka third world itaenda first world. Wapende wasipende, hii Kenya hii, hii Kenya lazima ibadilike bwana. Jana tulipitisha hiyo plan, tumepitisha National Infrastructure Fund, tumepitisha National Sovereign Wealth Fund kuhakikisha ya kwamba tuwe na mpango ya sasa ya kuhakikisha kwamba Kenya inabadilika. And we want to achieve two things. We must lift at least 10 million Kenyans out of poverty. Let me tell you, you are students. Tunaelewana? I want you to check. The poverty rate in Turkana is 80% of Turkana County, of the people of Turkana County live below the poverty line. Ni mnanielewa? That is a serious indictment to leadership that we have been there all these years. We cannot continue to develop at the rate at which we are developing. How can we be 60 years independent and 80% of Turkana County lives below the poverty line? It is not moral, it is not acceptable, it is not right. And that is why we must change our development plan and trajectory. Nyinyi mnanielewa bwana? Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi sina wasiwasi kwa sababu I am confident that this country can change. Walisema ya kwamba hatuwezi kujenga hii barabara kutoka kule Kitale mpaka ifike kule Nadapal. Hii barabara imejengwa haijajengwa?
Walisema ya kwamba hatuwezi kuajiri walimu. Kufika Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. Walisema ya kwamba mambo ya SHA haiwezekani. Leo 28.8 million Kenyans are registered in SHA. Walisema ya kwamba hatuwezi kufanya maneno ya barabara. Leo Mau Summit kutoka kule Mau Summit inakuja mpaka Nakuru, hiyo tumeanzisha na watu wa Lodwar hawatakwama tena wakienda Nairobi. Mimi tunaelewana? Na nimesema in the new plan tunajenga 28,000 kilometers of new tarmac. Tunaweka dualing 2,500 kilometers of new dual roads. Tunajenga another 10,000 megawatts of energy. And I am telling you, we are going to do it without expanding taxes or without borrowing, because we have a way that we are going to do it. Nyie mnanielewa? Hiyo kazi inahitaji akili. Inahitaji akili bwana. Inahitaji akili. Ama namna gani? Ndio mliona juzi niliuliza jamaa mwingine. Niwapatie story. Juzi niliuliza jamaa mwingine. Sasa wewe umekuwa uongozi 50 years. Wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? Si ndio? Ati amejitetea. Mnajua vile amejitetea? Amesema hapana, sio 50 years, ni 40. Sasa mimi nataka nimuulize huyo jamaa. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Huyo mtu wako na akili kweli? Ati alijaribu kujitetea tena akasema ati oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia? Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa my friends? Si ndio? Ati hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Watu wako chini sana bwana, wako chini. Hawajapanga chochote. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they have no, hawana sera. Hawa ndio watu ati we will hand over our country to such guys. Mtu mwenye hana agenda, mtu mwenye hana plan, mtu mwenye hana sera, mtu mwenye hana mpango, ati tumpatie nchi yetu, si atatuweka kwa mtaro? Hiyo watu waende watatupe nchi ya wajinga, hakuna Kenya bure kabisa. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Na mimi sitaki kuongea siasa kwa sababu bado mimi niko kazini. Siku tutafungua siasa, hawa watu nitawapeleka mbio. Bas. Asanteni sana. Wacha mimi ni twende kwa Tobong'u Lore. Mimi nawapenda sana jameni. Ati niwapange? Sasa nyinyi ni nani wa kupanga mwingine? Si nyinyi ndio mngenipanga? Ati niwapange? Sasa nitawapangaje? Na nani? Nyinyi naona mtanisumbua.
Mko na mpango? Mko na plan? Sasa wewe nani huyu nitapanga na umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? Si ndio? Ati amejitetea. Mnajua vile amejitetea? Amesema hapana, sio 50 years, ni 40. Sasa mimi nataka nimuulize huyo jamaa. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Huyo mtu wako na akili kweli? Ati alijaribu kujitetea tena akasema ati oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia? Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016 mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa my friends? Si ndio? Ati hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Watu wako chini sana bwana, wako chini. Hawajapanga chochote. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they have no, hawana sera. Hawa ndio watu ati we will hand over our country to such guys. Mtu mwenye hana agenda, mtu mwenye hana plan, mtu mwenye hana sera, mtu mwenye hana mpango, ati tumpatie nchi yetu, si atatuweka kwa mtaro? Hiyo watu waende watatupe nchi ya wajinga, hakuna Kenya bure kabisa. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Na mimi sitaki kuongea siasa kwa sababu bado mimi niko kazini. Siku tutafungua siasa, hawa watu nitawapeleka mbio. Bas. Asanteni sana. Wacha mimi ni twende kwa Tobong'u Lore. Mimi nawapenda sana jameni. Ati niwapange? Sasa nyinyi ni nani wa kupanga mwingine? Si nyinyi ndio mngenipanga? Eh? Ati niwapange? Sasa nitawapangaje? Na nani? Nyinyi naona mtanisumbua. Mko na mpango? Mko na plan? Sasa wewe nani huyu nitapanga na? Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda.